Yes, karibu kwenye The Trending ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Wale the best. Shout out to my producer Tony kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Na leo kwenye The Trending mpaka pande za Nairobi, Kenya, tunafahamu kwamba mwanamama Zari the Boss Lady alikuwa pande za plus 254 pande za Nairobi, Kenya, na taarifa zinasema kwamba mfanyabiashara huyo wa Uganda mwenye makazi yake nchini Afrika ya Kusini au South Africa, Zari Hassan aliondoka Nairobi akiripotiwa kwamba akitabasamu baada ya kutengeneza mamilioni ya fedha katika muda wa siku tatu tu pekee. Zari the Boss Lady ambaye aliondoka Kenya Jumamosi asubuhi anaripotiwa kuondoka nchini na zaidi ya Kenyan shillings kama milioni 2.5 hivi sawa na shilingi za Kitanzania milioni 49 na laki 7 baada ya shughuli nyingi za siku tatu ambazo zilimfanya afanye biashara nyingi katika mchanganyiko kamili wa biashara na starehe. Chanzo kilifichua kwamba Zari aliweka mfukoni shilingi milioni 1.7 za Kenya sawa na shilingi ya Kitanzania milioni 33 na laki 8 kutoka kampuni ya Fine Urban Interiors kwa ajili ya matangazo tu. Na of course klabu ya XX ya Millionaire inaitwa XS Millionaire ambako alifanya All White iliandaliwa na diva huyo ilijaza, ambapo mlangoni kiingilio cha kawaida ilikuwa ni shilingi kama za Kenya 2000, yani kwa seti tofauti tofauti, lakini pia shilingi 200,000 ilitozwa kwa balls, na huku VVIP ilikuwa ni shilingi kama 100,000 hivi, na VIP ilikuwa ni shilingi 50,000. Meza zote zilikuwa zimechukuliwa na mwanamama huyo Zari aliripotiwa kutia mfukoni shilingi kama 800,000 hivi za Kenya sawa na shilingi za Kitanzania milioni 15 na laki 9. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa dili hilo tu. So tuna fahamu jitihada za Zari vile ambavyo kwenye business zake, na ukizungumzia wafanyabiashara wa kike East Africa basi huwezi kumkosa mwanamama huyu ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia mzazi mwenza wa msanii kutokea pande za plus 255 Tanzania ambaye sasa hivi anaonekana akilabata sana pande za Dubai ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So kila laheri kwake. Na of course kwenye The Trending kama hizi unazipata kupitia J&R Mtita TV. Fanya kusubscribe hapo chini afu then tuachie comment yako. Wewe unaonaje kwa business ambazo anazipiga Zari, ameupiga mwingi au ni aje? Na shout out to my director Tony kwenye Instagram, fuate kama @directorTony kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mimi naitwa Babu Ali the best. Fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama JR Mtita TV, lakini pia tufate kwenye peji yetu ya saluni ambayo JR Mtita Unisex Saloon ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Pia fika pande za Buguruni Rozana upate huduma bora kabisa, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudan, kipande cha Kigamboni Kibada, Mikwambe pia pale unaweza kupata huduma bora kabisa. Kwa shilingi 2000 tu unaweza kunyoa pale, usiogope vioo na vitu kama hivyo. Tufanye leo kutufollow pale kama nilivyokuambia JR Mtita Unisex Saloon uweze kuona huduma zetu kupitia Instagram. Oya, The Trending Today, uwe na siku njema.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.